Nimekuwa nikiongelea somo kuhusu miujiza ambayo ilikuwa ni sous-point yetu katika somo tulikuwa nao le resultat de la foi. Lakini leo hii na jioni nitazungumza zaidi sana kuhusu pointi ya pili katikati ya matokeo ya imani, c'est la restauration. Batu ya mingi sana banaishi maisha ya Ukristo, wanasikia miujiza kwa watu wengine, lakini bado hawajaishi miujiza. Nimesema ni vitu ambavyo Mungu anafanya, hata wewe mwenyewe ambaye Mungu alivifanyia hukuwa unasubiria kama inaweza ikatokee vile. Mara nyingi sana Mungu afanye kitu tunachokisubiria. Mara nyingi Mungu anafanya kitu anachokitaka mwenyewe, sababu yeye ni Bwana wa nyakati na majira. Anaangalia ni kitu gani ambacho anakusudia kufanya na anakifanya. Na huwa nimeambia watu kila siku kwamba Mungu hatujibu maombi yetu. Kama Mungu angekuwa anajibu maombi, tusingekuwa na mahitaji ya watu kanisani. Sababu hapa kuna watu wanaomba sana zaidi, lakini Mungu anajibu Kristo anayekaa ndani yetu. Ndio maana Yesu alisema, kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu, basi ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, na mimi nitalifanya. Dieu n'exauce pas la prière, mais Dieu exauce Christ qui vit en nous. C'est ça l'exaucement de la prière. Kama kungelikuwa toute prière n'est pas une prière exaucée. Si toute prière serait exaucée, on n'allait pas avoir des requêtes dans nos églises. Sababu il y a des gens qui savent prier hapa, banaomba Mungu tena nguvu sana. Na nimefunza watu nikawaambia, Mungu akujibu unachokitaka ama akujibu tofauti na haja ya moyo wako, atabaki Mungu na unabakia mwanadamu. Na katika majibu ya Mungu pana majibu mawili. Pana majibu yanayokuja kwa wakati wa Mungu na kuna kuja majibu ambayo yanakuja sababu moyo wetu umetaka Mungu aifanye. Ndio maana nataka nifunze watu kitu kimoja hapa. Muujiza huwa mara nyingi sana inatokea si kwa sababu tu Mungu alitaka, lakini ilitokea pia musensibilité ya cœur ya mtu. Benye bali vivre miracle mu Biblia, angalia mtu kama Ana. Ana amefanya miaka nyingi sana ni tasa, hana mtoto. Na haijasemwa kwamba Ana hakuomba. Ana alikuwa anaomba Mungu. Na Ana alipokutana kwamba hitaji yake inakuwa ngumu na nzito, hawezi tena, Biblia inasema kwamba Ana ilimbidi apande Shilo. Na Shilo alikokwenda, Ana aliasosie mtu wa Mungu anaitwa Eli. Kitu kimoja nimeambia watu, kwa nini Biblia inasema pepo ikitoka ikitaka kurudi inaita saba zenye nguvu zaidi yake ili wakuje washindane na maisha ya mtu mmoja? Kama mapepo wataitana juu haribu mtu, kwa nini wewe usifanye kwamba katika mahitaji yako uasosie watumishi wa Mungu wakusaidie? Kuna maombi hautapata majibu kwa maombi yako mwenyewe. Kuna sehemu utafika nguvu zako zinaishia hapo. Na una haja ya mkono mwenye nguvu zaidi yako ili kwamba ikusukume kwenda mbele zaidi. Ana aliingia Shilo anaomba. Kuna siku Eli amemuuliza mwanamke, una nini? Umelewa pombe? Ana akamwambia, sijalewa pombe wala sijakunya chochote kile. Ninachojua mimi kwamba ninamimina moyo wangu tu. C'est facile batu basijue problème yenye uko nayo. C'est facile batu bajiulize nini uko unafanya. Mais wewe mwenyewe uko mu intérieur uko unakuwa blessé, unajua kama niko na sababu ya kutafuta Mungu. Hatuko hapa juu ya kuplaisanter, hatuko hapa juu ya kufaire plaisir kwa mtu fulani. Tuko hapa juu tunakia kurépondre ku rendez-vous céleste. Mungu ana réunir batu juu ya bonne cause, anabatia hapa. Katika taratibu ya Uyahudi ilikuwa interdit mwanamke apande madhabahu. Lakini Ana akakwenda kinyume na taratibu. Ana akapanda madhabahu kwenda kuomba Mungu. Na Eli ilikuwa miongoni mwa vitu vilituma Eli anauliza Ana kama analewa. Hakumuuliza sababu ya maombi, sababu alikuwa anaomba kila siku. Mais alimuuliza sababu ni mara ya kwanza anaona Ana anapanda madhabahu anakuja omba Mungu. Ana alielewa kitu kimoja, msheria sina droit ya kupanda madhabahu. Msheria sina droit ya kuingia hapa niombe Mungu. Lakini alielewa kitu kimoja ya kwamba anayekuwa katika viuno vyake Samuel, ndani ya maombi yake alimwambia Mungu, ukinipa mtoto akiwa mwanaume atakutumikia. Japo maisha ya Samuel yote ilikuwa ni maisha ya madhabahu. Ana akaelewa kama sheria itanizuia mimi kupanda madhabahu, lakini kilicho ndani yangu kina uwezo Wa kupanda madhabahu, sababu kitatumika juu ya madhabahu. Ndio maana naambia mtu mmoja, kama sheria ilikuwekea wewe mipaka, kilicho ndani yako ni ahadi ya Mungu ambayo ina uwezo ya kukuvusha mipaka watu waliweka mbele yako. Promese ya Mungu ni kitu ambacho kinaweza kukufikisha mahali nguvu yako haingekufikisha. Kuna mtu hapa aseme amen. Kuna mtu aseme amen. Biblia inasema huyu mama amepanda madhabahu, kwani anamwangalia hakumuelewa. Alikuwa na kitu mroho yake kenye alijua kama hii hapa itaniweka kule nipande. Tuombe Mungu vizuri. Jamaa moja amekumbwa na magonjwa. Biblia haiseme miaka ngapi, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa amepooza na alikuwa anakaa mbele ya mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Huyu jamaa maisha yake yote ni mtu ambaye alikuwa anafika kila siku kwenye hekalu. Na ndani ya maisha ya huyu mtu nimejifunza vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba alikuwa na punctualite ya muda ya ibada za kuomba Mungu. Yaani Biblia inasema kwamba Petro na Yohana wanaenda kusali kwenye hekalu, na muda wao wa kusali ilikuwa ni saa 9. Lakini cha ajabu ni kwamba walimkuta ule kiwete amekuwa pale. Mnajua kuna baraka zingine zinakuya dans le respect à temps ya kuomba Mungu. Kama Mungu tumesema kwamba ibada itaanza saa 6, tumesema itaanza saa 2, yani hata mbingu zimeandika kwamba ibada ya hapa itaanza na 6 heures. Mbingu zilisha kuconfirmer. L'ange de la permanence existe na anakuyaka kwa ile moment ya rendez-vous ya sie na Mungu. Biblia inasema ule jamaa alikutanika iko pale. Alafu kitu cha pili kenye nimependa kwa huyu jamaa, alikuwa na curiosité ya kutenter chance yake kwa kila mtu mwenye anapita mbele yake. Alielewa kama yawezekana watu wanaweza pita lakini hawapite sawa. Alafu kitu cha tatu nimependa kwake ilikuwa ni kwamba alielewa kama kuna muda amepoteza na anaweza ikomboa une fois Mungu akimfungua. Na hapa ndo nitaongelea zaidi. Maandiko yanasema Petro na Yohana wanaenda kuomba, wanakutana huyu jamaa amekaa. Mahali ambapo amekaa, niliongea mwanzo nikasema kiwete ni mtu ambaye anaweza kuwa na viungo vyote lakini havifanye kazi. Maisha ya kiroho kuna viwete wamesoma, wana elimu lakini hawana kazi. Kuwa kiwete kiroho ni kuwa na urembo lakini hauna ndoa. Kuwa kiwete kiroho ni kuwa na masomo lakini hauna kazi. Kuwa kiwete kiroho ni kukuwa na makonaissance mtelefoni lakini hakuna yenye inakufalia kitu. Ni siku yenye utapata problem ndio utaelewa kama manimero zenye uko nazo mtelefoni ni makontakte mais haiko makonaissance. Frère, kuko connaissance yenye inaweza badilisha maisha yako. Ukiona Mungu amekuinua, jua kuna watu wamepangwa nyuma yako watakaobarikiwa katika kuinuliwa kwako na Mungu. Yaani mafanikio yako yakitangulia sio kwa faida yako tu, ni kwa faida ya wale ambao Mungu aliweka nyuma yako, ili kwamba atakapokubariki wabarikiwe kwa mkono wako. Mungu akikupatia, jifunze kuwakumbuka watu wengine. Frere, Mungu akikupatia kula na watu, serikali inakuwaka kilo. Tangu Mungu anaumba mwanadamu ni dependa. Ndio maana acha kiburi, kila mtu kuna lazima ya mwenzake. Kuanzia kuzaliwa ya mtu mpaka kufa ni dependa. Kanisa kuambia watu wabangaiki yake. Mwanadamu alikuya kudunia hata mamake akuwe pomba. Mama hawezi jizalisha yeye peke. Iko na besoin ya mtu pembeni yake mwenye atakufanya wewe uingie kwa hii dunia. Inabidi hata mamako akuwe na nguvu ya yeye, hawezi jizalisha wewe. Geukia mako pembeni yako, mwamini una lazima yako. Frere, kama hawezi sema sasa ni kiburi ya bure, sasa ulizaliwa wako ulikuwa na besoin ya mtu. Kwa hiyo kama kuzaliwa yako uko dependa na kukufa uko dependa, juu ya nini mu maisha ya kawaida ukuwe na kiburi? Tingiza mako pembeni yako, mwambie niko na lazima yako. Frere, acha kiburi. Una besoin ya mtu. Mtu mmoja aseme amen. Mungu haiko contre salle de sport. Msikuwa mnafananisha bushenzi na utakatifu. Mungu haiko contre sauna. Mungu haiko contre santé ya bien. Hapana. Ni wewe tu na mapepo yako ya mauti ndio unapenda kufa mbio mbio. Mungu haiko contre vile.
Mungu anaweza tembelea watu wote, lakini hatafanya yote kwa watu wote. Au yanielewa? Anatembea kwa Abrahamu, anaacha Isaka, lakini ametembea kwa Zakayo akaleta wokovu. Akitembelea mwenye haki anaacha baraka, akitembelea mwenye dhambi anaacha wokovu. Kwa hiyo atatutembelea sote, lakini hatafanya yote kwa watu wote. Uko na promesse ya kuolewa na mzungu, umeenda kubelieve. Mzungu atakukuta wapi? Mwale milima ya kwenu. Kuna utofauti katikati ya mtu kuwa mwaminifu kwa Mungu na mtu kuwa mnafiki mbele ya Mungu. Tunaweza ingia tu kuterasi na unakunya sikre yako na uko naimba Yesu ni wimbo na raha yangu. Frère, mu maisha kuwa naitikaka. Kuwa naitika. Au sikuwa je connais tout. Hapana. Vingine tu hauyue. Kuko tu mtu mwenye haezi weza tumikisha iPhone, haezi weza. Ashazoele mabuto yake, telefone iko na matae, don matelefone mwa za zamani. Mtu kuna telefone yenye inaweza otesha mtu mdudu mpaka unajiuliza huyu yuko anatafuta nini? Na wengine inabidi mko mnajifunza kujiactualiser. Monde ilisha avancer, maekrani za plat, meonga nele ya nyonjo ya zamani. Ni laana. So ule huko tu ile ya nyumba uko unatingiza antene, wewe wenye moyo safi atamwona utakufa kule. Canal Plus ishamalize hayo matatizo yote. Mtu mwaseme amen. Nika comprendre facilement kama relation mtu anaweza kuwa nao karibu, mais kama hajua kuiexploiter inakuletea shida. Kuna mtu hapa aseme amen. Mwanzo hapa nimeelewa katika maisha ya huyu jamaa alikuwa na watu benye walikuwa na mfacilite matashi, mais présence ya ukiwete mbele ya mlango wa hekalu ilikuwa obstacle kwa avancement ya kanisa, sababu vision yake alikuwa analomba kila mtu mwenye anaingia muhekalu. En d'autres termes, kama ulikia na 2 billets za 2000 francs za kutoa muibada, inabidi kwanza umwachie kwanza moya nje baada uingie hapa. Presence ya ule kiwete pale mbele ya kanisa ilikuwa obstacle ya avancement ya eglise kuendelea mbele. Mkanisa mkikuwa watu wenye bako na pane ya kiroho, banakuwaka charge juu ya eglise. Utaona mtu mwenye juu apige muziki, inabidi tena 50,000 francs ya sadaka walitoa, jo mtoshe ndani 30,000 francs mumpatie yeye. Kanisa itaendelea namna gani? Inakuwa inapeze kwa eglise. Ndio maana kuna watu wamekuja kanisani, hata huduma wanazofanya kanisani wanazifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu na wala hawatarajie kitu, sababu maisha yameshabarikiwa na Bwana zamani. Sasa mlisoma nje, mlisikia wanaandika nini? Ni kanisa, hapana entreprise. Majorite ya Bakristu benye banazoea pokea pesa kwa mikono ya wachungaji hawaendeleake kiroho. Katika sadaka tunatoa, pana sadaka zinatolewa na mtu amezikiria maneno ya magumu yenye iko nayo. Kipindi wao unakula ile sadaka, yawezekana mwenzako mbele ya toa alimwambia Mungu, hii krize yenye iko mwangu mimi naibeba kwa hii sadaka. Alafu wewe hiyo sadaka unakamata unakula. Frere, ni umaskini ya mwele nyumba ndio nahamisha kwako. Kuna sadaka zingine hata nyumbani kwako, hata nyumbani kwa mchungaji hazistahili kuingia. Pourquoi leo mnakuwa mnajifariji aseme pasteur azalake pasteur? Kama pasteur azale pasteur, juu ya nini menuisier anazala menuisier? Utaniconvaincre pasteur atazala pasteur aye wakati Haruni atazala kuhani? Wakati Biblia iko nasema mu Genèse 49 aseme des Judas sortiront des rois. Mwa ile mambo yote nimeelewa tu kitu kimoja. Kazi ya Mungu Kuna wale wameitwa Walawi ambao watakaa madhabahuni na wataishi madhabahuni na watakula madhabahuni, lakini kuna wale wamepata mwito wa Paulo ambao watashona hema ili wasije wakawe mzigo kwa ajili ya kanisa. Na wale ambao wanashona hema wanaleta mafanikio yao katika nyumba ya Mungu kuwahudumia wale Walawi wanaofanya kazi za madhabahu. Prinsipe ya kiroho ni moja na haibadiliki. Biblia inasema huyu jamaa amekaa pale, alikuwa na elema ya kabambi muyeni kupointe kila mtu mwenye anaweza kuya. Anaona Petro na Yohana wanakuja, akawatazama, akasema ninataka msaada toka kwenu. Petro akamwambia sina dhahabu wala pesa. Hapa mnielewe vizuri. Hawa watu wamekuja wawili, Yohana na Petro, wameenda pamoja, lakini kipindi ambapo anataka kuongea Petro ametosha Yohana ndani ya mazungumzo yake, akasema sina cha kukupa fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupa. Pourquoi Pierre anasema yeye ndio hana na kenye iko nacho ndio atapana? Sababu Jean hakukuwa na onction ya surnaturel muyeye. Hapana, ni tangu juu ya maji ndio Petro alikuwa nabo wote mubarke, akaona Yesu anakuya. Wale wa jamaa walipoona Yesu anatembea juu ya maji, Biblia inasema ils ont cru que c'était un fantôme qui marchait sur les eaux. Or Yesu ilibidi atembee juu ya maji ili awaeleweshe ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo yule aliyekuwa juu ya uso wa nchi akitembea juu ya maji ni ule ule Roho ambaye anakuja mbele yao akitembea juu ya maji. Yani c'est l'esprit qui marchait au commencement sur les eaux qui est venu en train d'avancer vers eux. Yesu akakuja anatembea. Petro akamwambia hivi, kama ni wewe unayetembea juu ya bahari, uniruhusu na mimi nikufuate. Yani ni ombi Yesu angejibia kwa wote kama wangeiomba. Yesu akamwambia haya, kuja. Petro akasimama akapanda juu ya bahari. Le surnaturel ikajicreate ndani yake. Tutahubiriwa sie bote, matapona sie bote. Ni watakao jaribu ndio watapona. Unajua mtu mwenye alituma Sodoma na Gomora na Lungula nani? Ni Abrahamu. Ameanza maombi mbele ya malaika, anamwambia wakiwa watu 50 mtachoma mji? Aseme hapana. Watu 20 hapana. Watu 10 hapana. Hakuna ombi yenye alifanya mbele ya malaika akakatala. Ilibidi amwambie kukikuwa mtu mmoja huko, je mtachoma mji? Malaika angesema hapana, na koleri ya Mungu ingekuwa pese. Me Abrahamu akafanya erreur, akakuwa egoist. Akaambia malaika, namna mnakuwa na mpango wa kwenda kulunguza mji, lakini huko kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Loti. Kuko batu ni ba egoiste kupriere. Maombi hapana, omba juu yako wewe peke, omba juu ya jamaa yako. Kuna watu hawana nguvu ya maombi ndani ya kizazi, lakini bataishi na nguvu ya maombi yako. Kuna watu ambao hata maisha ya kiroho wanakutegemea ni wewe. Biblia inasema Petro akamwambia, nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo simama na wewe. Biblia inasema mara akamshika mkono, alipomuinua vifungo vya miguu yake vikakatika. Havikukatika sababu Petro amevifungua, vimekatika sababu imani ya huyu ndugu ilikutanana na parole yenye Pierre aliprononce, miracle ikajiopere. Yani muujiza ni mariage ya vitu viwili katikati ya imani na neno, muujiza unazaliwa. Kwa hii neno inatoka juu ya madhabahu, kwa imani yako wewe unaipiga hii mikono, Bwana afanye hii ishara kukuwa mariage ya hii parole na imani iliyo ndani yako, na muujiza uingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Probleme haiko kukutupa, me probleme uliangukia wapi? Kama kwa batakutupa na wao utajiabandone, jo malere yako. Lakini kama batakutupa na unajiprendre en charge mikono ya Mungu kwenye ulienda, bako batu hapa benye habajua mafamie yabo, habajua baba yabo, habajua mama yabo, lakini walikutana na mzazi mkubwa ambao ni Yesu. Tukikataliwa na jamaa zetu za kimwili, tutapokelewa na jamaa za kiroho. Tukitupiliwa na wandugu katika imani, tutapata wandugu wengine na historia inaendelea. Frere, shule wote wamesoma, tafuta pesa.
Biblia inasema huyu jamaa anawaangalia. Wakati Petro anaachilia nguvu za Mungu, kamba za miguu zikakatika. Ndani ya kiwete mlikuwa mawazo mbili. Nikienda natembea mbele yangu watu walishakafika mbali. Biblia inasema inabidi huyu jamaa atembee iko na ruka ruka. Pourquoi kiwete aliruka? Alikomprendre kama nikienda kwa hatua za miguu kawaida, waliokuja mbele yangu tayari wamefika mbali. Lakini nikiruka mimi naweza gagner espace ya watu walionitangulia mbele. Mu restauration ya kiroho, Mungu akupatie yake sawa sawa na waliopata mbele, anakurusha hatua zaidi ya wale ambao walitangulia. Ndio maana Daudi anasema mwenye haki Bwana umuinua utukufu hadi utukufu. Ndani ya imani hamuna kushuka. Frere, kama unawazia kuna siku Mungu atashusha mtu mwashainua, unajidanganya. Kule chini kwenye uko natungua turudie njoo kwenye tulitoka. Kwa hiyo hatuna sababu ya kurudia tena kule. Sina wazo ya kurudia mzambi. Kwa heshima yenye Mungu ananipatia wokovu, siwezi rudia nyuma tena. Kama ni kurudia, we rudia tu, mimi nitaendelea. Waliorudia Misri hawakufika Misri. Farao aliwawia ndani ya njia, lakini waliovuka bahari ya Shamu, hata kama waliprendre risque, waliingia ku terre promise. Mungu arestore maisha yako. Angalia, restauration iko na 4 points. Point ya kwanza yenye Mungu akitaka kurestore, anarestaura ka santé yako. Deuxième point yenye Mungu akirestore, anarestaura ka mariage yako. Troisième point, Mungu akirestore, anarestaura ka richesse yako. Na hii hapa muelewe. Quatrième point yenye Mungu akirestore, anarestaura ka relation na connaissance zako. Leo naongelea restauration sur les 4 points. Na nakwambia pourquoi shetani hayachaka vile vitu vinne kwa maisha ya mtu. Rendez-vous ce soir, on sera ici avec nos familles, avec nos maris, avec nos femmes. Si bote tutakuwa hapa, nous devons vivre la restauration de Dieu dans nos familles. Ma famille moi iko hapa, haina restauration. Haina restauration. Haina restauration. Frère, maisha ya ukosefu ni maisha mabaya sana. Na ile mnenda mnajifariji, oh batajiri abatengia mbinguni. Mimi nawaza kwa sababu batajiri hawajue mzuri. Kwa ile tu crise uko nao, angalia mawazo ya pato uko nao. Angalia tu mawazo ya pato uko. Ona, unatoka msaa kisha kutane banafunzi kwa nyumba waliwarudisha. Na ulijazwa huko. Utaomba magharibi we. Me kuko riche tu mumwa mwenye ko quelque part basha choma la pe kona ngoya hivi. Neko na kirda mumeno iko naimba Yesu ni wimbo na raha yangu. Itamsifu hata milele. Parapande kile ule jamaa naenda. Sababu maandiko yanasema hata wenye fitina na chuki hawataingia. Tena maandiko yanasema Mungu huchukia moyo wazao mabaya. Watu wadhaifu wengi sana wanafikiri kila aliyeinuliwa aliinuliwa na dawa. Hapana, dawa hainuake. Ile ni langage ya wadhaifu ambao wanafikiri kila aliyepanda viwango alipanda juu ya dawa. Hapana, kuinuliwa iko na condition moya, ni kazi tu. Na Yesu iko clear anasema atafutaye atapata. Kuko bakaskadere hapa, asubuhi anakuya kuibada, anaombewa, anabarikiwa, anaenda mkazi. Atafunga kenzer, iko tena kuibada, anaomba. We toka tu hapa sai, wende kusoko, uambie Mungu niko naomba restore kazi zangu. Frère, hata matiere yako ni ya faux, bataiuza tu. Unajua mapenzi ukionyesha kama wenzo unapenda sana, banakulumizaka sana juu kwa victime ya mapenzi yenye ulipana. Un jour nimeambia banamuke, hapana olewa na mwanaume mwenye wenzo unapenda sana. Olewa na mwanaume mwenye yeye ndio anakupenda sana. Please, roho yako inapenda sana na ndio vile utalumiaka sana. Kupenda asiye kupenda ni kupoteza wakati. Kupenda asiye kupenda ni kumiza moyo wako. O Mungu anasema nini? Ninawapenda wale Wanipenda. Maana na Mungu anaona hana wakati ya kupoteza kupenda mtu mwenye hampendi. Yesu alikuwa na wanafunzi mbili, alikuwa na Petro na Yohana. Alikuwa na mwanafunzi mwenye yeye ndio alikuwa anapenda sana ni Jean, na alikuwa na mwanafunzi mwenye yeye ndio alikuwa anapenda Yesu sana ni Pierre. Saa yenye Yesu atakuwa kurepa, hata kamata Petro mwanampendaka, anakamata Jean mwenye anapendaka anamtia kwa kifua. Petro anasikia wivu, anauliza Yesu, huyu mwenye unapendelea hivi, utuambie kwanza hata na kukufa yake itakuwa kai. Mesiku ya kuacha responsabilite ya kanisa hakuipatia mwanafunzi mwenye anapendaka, alipatia mwanafunzi mwenye anampendaka. Sababu gani? Mtu mwenye unapenda akiharibisha kitu, l'amour est une faiblesse, utashindwa kumtombokea. Lakini mtu mwenye anakupenda anapasha prendre soin ya kitu yako, sababu ya upendo alio nao kwa moyo. Anajua kama nikiharibisha hiki kitu mimi nakosea, mwanipatia confiance. Sema amen. Mungu iko na possibilité ya kukamata David mwenye iko na chunga ngombe, amubebe mpale royal, iko na nuka harufu ya kondoo, ampeleke mpale royal. Mungu iko na possibilité ya kufanya David roi na akufanyaka science politique. Muisraeli mulikuwa critère moja juu mtu akuwa mfalme. 1, il faut anakuwa guerrier. 2, il faut anatoka mutribi ya Juda. 3, il faut anakuwa mfamie noble. Mungu akirestore maisha yako, anarestore mwa les 4 aspects na ndio zitatoucher leo magharibi. S'il vous plaît, ne manquez pas de venir avec votre famille. Usikuwake sababu ya mtu kulia kwa maisha. Usikuwe sababu ya mtu kumwanga machozi kwa maisha. Usiwe sababu ya kutuma mtu kwa magoti kwenda kuomba Mungu, sababu maombi yote yanakuwa na majibu, na Mungu akijibu maombi kama yale, manake ule mtu mwenyewe ulililisha lazima utalipe ile machozi yenye alilia. Kwa maisha ujifunze kupatia watu furaha kama unataka uipate. Kwa maisha jifunze kuridhisha watu amani kama unataka kupata amani. Kwa maisha jifunze kuridhisha na kuwashirikisha watu mafanikio yako kama unataka wale watu wakufanikishe kesho. Simama kwa miguu tuombe Mungu.